Chama chake.
Kivyake, na iko kwa katiba
Wewe ni mjinga, unapigania chama cha Rigathi Gachagua, sio chama chako wewe kama mwananchi.
ya familia yake. Order, order, order.
So asante sana Bwana Spika. Kwa hivyo mimi nataka tufunguke akili wananchi, tuache kuangalia viongozi wanaozindua chama chao, tuangalie chama kinayoangalia masilahi ya mwananchi.
Kabisa, Mheshimiwa Rais.
Hiyo ndio tutasema ni chama chetu. Lakini ukiangalia pale, Rigathi Gachagua aliangalia goons wenzake, akaangalia matapeli wenzake, akaangalia vinyangarika wenzake, wakaenda wakafungiana kwa chama, kwa compound fulani, kisha wakaleta vurugu wakitaka Wanakenya wabuy the cheap propaganda of war.
Na biromboto, mabiromboto.
Nobody is busy for your chama whatever. Can you please?
Our nation.
It is for the first time naona walinzi wa kiongozi fulani wanafetua risasi holela holela kiovyo ovyo kwa sababu ya uzinduzi wa chama.
Hatutaki
Je, ni lazima? Kama unaona chama inahatarisha maisha ya wananchi, si uachane nayo na utafuta wale ambao wanaweza zindua chama kwa amani wakazindue.
Kabisa, kabisa.
Then unataka kutubaia cheap propaganda. We are not going to buy that.
Yes.
I want to pause and announce something very critical. Kuna pikipiki hapa tunaambiwa kuna mtu kama umeificha ama umeiba, tafadhali irudishe ama uweke hapa kabla tujaanza msako wa kukufata.
Bwana mwenye pikipiki analia bwana.
Hautakipenda. Sawa, tafadhali peana pikipiki ya mwingine.
Upande wa bodaboda mwenye pikipiki tena analia hapa. Pikipiki imeibiwa hapa saa hii.
ya Wanjala.
I pause it at that point.
Mbona huyo anasema Pikipiki ya Deni
So
hiyo ni timing tu.
wakati nikimalizia, tumeona Wakenya wakilalamika na haswa watu wetu wa upande wa magharibi wa Kenya wanalalamika ya kwamba kampuni zao zinauzwa. Mimi sitakashifu kampuni zetu zikipewa watu wageni ambao watazitunza vyema. Kama wana nia njema kwa wananchi, basi wakuje wafate sheria inayohitajika, waeleze wananchi ni kwa muda gani na manufaa ya wananchi itakuwa gani katika wao kuchukua kampuni hizi.
Kabisa, Mheshimiwa.
Huenda serikali yetu imeshindwa. We encourage foreign investors, but we don't want those people who will exploit us. We don't want people who will manipulate us. The problem is that these leaders are fighting so that they can be given their shares. Immediately they receive their shares, watasahau na wakulima, watasahau na wafanyikazi. Lakini mimi kile naomba watu hawa waje wakiwa na manufaa kwa wananchi wa kawaida. Sina mengi sana, asanteni kwa leo
Thank you, Mheshimiwa Rais.
President.
na wabunge wote kwa ujumla. Mimi nikizungumzia
Tuko na president. Order, order. President anaongea.
mada hizi za leo ni za manufaa kwa mwananchi, lakini tukipunguza kelele na kusikia kwamba ni nani ana mawaidha yanayofaa. Kwanza kabisa ningependa kumrekebisha ndugu yangu ambaye ametoka hapa, amesema anatoka Mombasa. Mimi kile nataka kukueleza ni kuwa hawa viongozi lazima tuzungumzie wale ambayo wana manufaa kwa wananchi.
Gavana wao alikula Mungu.
Mimi
Gavana wa Mombasa ni kazi mtu atakunywa.
tafadhali Nuru, tafadhali.
Siku rais wewe.
Asante sana. Nilikuwa nasema hivi, mimi viongozi hawa sitawapa majukumu ya jamii yao kama hawatetei jamii yao kwa ujumla. Kwa mfano Rigathi Gachagua anaponyanyaswa, mimi naona matapeli wanaojuana wababe wamekusanyika pamoja, wameamua kujisumbua wenyewe kwa wenyewe. Na mimi umesema kwa hapa kwamba Kikuyu anadhulumiwa. Nimekuuliza swali moja. Je, Kikuyu wa Soweto amedhulumika vipi wakati Gachagua anazindua chama yake?
Mimi nalipa mpaka rent.
Mimi nauliza Kikuyu anayekaa pale Mathare, anayekaa pale Githurai 45, anayekaa pale Kariobangi alidhulumiwa vipi wakati Rigathi Gachagua Ambaye mpaka anatoa silaha hazifai kuonekana mchana peupe, ama kama kuna majambazi wame
Pale Kibera. Kivipi?
Kwa majina ni Dan Owino Alwar kutoka Mombasa. MCA Tononoka Bondeni Ward, Mvita Constituency, Mombasa County.
Kabisa.
Nataka kusema hivi, kuna siasa inaendelea katika hii taifa yetu ya Kenya, siasa ya kijambazi, siasa ya kitapeli, siasa ya uhuni, siasa ambayo si sawa. Na hii siasa imeletwa na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto kunyanyasa Rigathi Gachagua haitakuregesha katika kiti 2027.
Siasa ni ngumu, umegeuka.
William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, achana na Rigathi Gachagua. Ulidhulumu Rigathi Gachagua ukamtoa kama deputy president. Sasa hii bado na mwandama Rigathi Gachagua anapiga siasa yake. Mr. Speaker, Rigathi anapiga siasa yake, Mr. Speaker. William Samoei Ruto anamwandama mchana na mwandama usiku. Kwa nini William Samoei Ruto? Alafu watu wanadhulumu Wakikuyu. Kwani Wakikuyu walifanyia nini Wakenya? Kwani Wakikuyu si watu?
Walikuwa wanaiba kura.
Hao ndio walichagua Ruto.
Kwani Wakikuyu si watu?
Order, order, order.
Wakikuyu ni binadamu. Wakikuyu ni Wakenya.
Hao ndio walichagua Ruto.
This is Order, order.
Ndio.
Speaker, this is
Endelea, endelea mwanaume.
This is out of order.
Usiku wa manane amesema tifu tatu.
Wewe. Mr. Speaker, sir, the member on floor
Endelea mwanaume.
Yes.
should categorically specify who is mistreating the Kikuyu community. Yes. Na tupate, because here we are not after tribal, we are dividing our tribes.
Tribalism.
Can you tell us who is dividing, ni nani huyo anayedhulumu particularly wa Kikuyu?
Hata mimi magirlfriend wangu wengi ni Wakikuyu.
Na nataka uniambie Kikuyu wa Soweto hapa amedhulumiwa vipi? Ndiposa tujue ya kwamba Wakikuyu wanadhulumiwa.
Haya, sawa sawa.
Ukitaka waru wako hapo sawa.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ukiangalia watu wa Central, wacha nitumie neno Central.
Wacha Mount Kenya, yes.
Watu wa Mount Kenya wamekataa William Samoei Ruto. And William Samoei Ruto must accept that.
Kabisa. Watu wa Mkuka.
Yafaa aikubali.
Na nani apewe?
William Samoei Ruto siasa yake iliisha Central kitambo sana, na watu wa Central walimalizana na William Samoei Ruto.
Hawamtaki. Enda Kiretile kwa Mkuka.
Sasa wako na kijana wao ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua, unapodhulumu Rigathi Gachagua unadhulumu watu wa Central.
Hiyo ni ukweli.
Huyo ndo kingpin wao, upende usipende.
Uongo na we mtu akitusi Raila unapiganga kelele hapo.
Raila Amolo Odinga anadanganya William Samoei Ruto. Ati watu wa Nyanza watampigia William Samoei Ruto kura. Watu wa Nyanza hawatapigia Raila Amolo, hawatapigia William Samoei Ruto kura. Mr. Speaker, protect me. Mr. Speaker, protect me.
Endelea, endelea, endelea.
Protect me.
Hata wewe ni gunzo wa kuprotect
Endelea, endelea.
Protect me.
Very good.
Endelea, endelea.
Raila Odinga. Nyuma, nyuma. Raila Odinga.
One pig.
Raila Odinga alidanganywa na Uhuru Muigai Kenyatta.
One pig. Agwambo. Mano tiringiri. Siburu pangaka.
Saa hii anadanganywa na William Samoei Ruto, na vile vile tena Raila Odinga anadanganya William Samoei Ruto.
Utoto to to to. Hajawahi danganya mtu. Mano baba.
Watu wa Nyanza hawatapigia William Samoei Ruto.
Baba.
Watu wa Nyanza wamechoka. Ile njaa iko Nyanza ndio njaa iko Pwani, ile njaa iko Turkana. Njaa ambayo inaua Mkenya inaua Wakenya wote, Mr. Speaker. Kwa hivyo tunataka kusema hivi, William Samoei Ruto aache siasa ya kihuni, na ajenda ni moja, asiulize ajenda nyingine. Ajenda hii Kenya ni William Samoei Ruto must go. Hiyo ndio ajenda hii taifa hapa Kenya, hakuna ajenda nyingine. Hata kama ni mende, hata kama ni umbwa, hata kama ni kuku, tutapigia hapa. Anaenda nyumbani. William Samoei Ruto anaenda nyumbani.
Usiku wa manane. Usiku wa manane. Anaenda
wewe.
Order, order, order. Wind up.
Nikimalizia, Mr. Speaker, Nataka kumalizia na Mombasa, Mr. Speaker.
Ai, kwani
Kuna siasa Mombasa inaendelea mbaya, Mr. Speaker. Watu wanasema eti Wabara wanadhulumiwa Mombasa, Mr. Speaker.
Mashoga hao.
Ukiangalia mawaziri wengi ndani ya county government of Mombasa wengi ni Wabara.
Hadi mashoga
Ukiangalia directors wengi ndani ya county ya Mombasa ni Wabara.
wanakula nyuma.
Kama Salasa.
Kivipi Wabara wanasema eti wanadhulumiwa na Waswahili, eti wanadhulumiwa na Waarabu?
Hawadhulumiwi. Hawadhulumiwi. Ni wanawake.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
Wanaume.
Wabara wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe.
Wanakulana wenyewe kwa wenyewe.
Wabara wamechukuliwa kama mawaziri. Unapata Mjaluo ni waziri, aandiki Wajaluo, aandiki kabila zingine, analeta familia
Na wale wanaume.
Msilie bwana.
zake ndo anaandika kazi. Tulia. Mr. Speaker, Wabara wanajidhulumu wenyewe. Mswahili adhulumu Mbara, Mwarabu adhulumu Mbara, Mijikenda adhulumu Mbara.
Pika hii bunge, hii ni
Na wewe pia ukuje upige TikTok.
Asanteni sana.
Sawa sawa, peana rais.
Hao watu wetu.
Kuna jamaa hii.
Na wewe mbona ukuje upige?
Peana hii.
Utaenda basi kwa nyumba.
Ndio.